Majina naitwa Bwana Lucas Sinkala, ni meneja wa fedha wa Soko la Hisa la Dar es Salaam. Idara ya fedha ya Soko la Hisa la Dar es Salaam inajihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uwekezaji katika amana za muda mrefu na muda mfupi wa serikali, pia uwekezaji katika mabenki kwa maana ya fixed deposit. Pia tunahusika na uandaaji wa bajeti ya kampuni na usimamizi wake. Pia tunahusika katika kuandaa mahesabu ya kampuni kwa ajili ya matumizi ya ndani na matumizi ya nje. Na pia tunahusika katika ukusanyaji na ulipaji wa madeni mbalimbali ya taasisi. Tukiongelea utendaji wa fedha wa soko la hisa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, soko la hisa limekuwa likifanya vizuri na limekuwa likipata faida katika kipindi chote cha miaka 5. Na faida imekuwa ikiongezeka, na pia tumekuwa tukitoa gawio kwa kila mwanahisa aliyewekeza kwenye soko na kwenye hisa za kampuni ya Soko la Hisa la Dar es Salaam. Kwa kipindi cha miaka 5 tumeweza kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Mbali na kupata faida ambayo imeongezeka kwa asilimia 21 kutoka shilingi bilioni 1.8 kwa mwaka 2018 mpaka kufikia faida ya shilingi bilioni 4.5 mwaka 2023. Na faida hii imekuwa ikiongezeka kutokana na kuimarika kwa miamala itokanayo na hati fungani, kwa maana nyingine transaction fees za bonds. Pia mapato yamekuwa yakiimarika kutokana na uwekezaji ambao umekuwa tukiwekeza kwenye amana za muda mrefu na muda mfupi za serikali na mabenki. Pia faida imeweza kuongezeka kutokana na uuzaji wa data zetu pamoja na ripoti kwa za performance za kampuni mbalimbali. Tukiongelea mwelekeo wa utendaji wa soko la hisa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, yani kuanzia mwaka 2023 mpaka 2027, tunategemea yafuatayo. Kwanza, tunategemea kwamba faida itaongezeka kutoka tunayoitegemea kufikia Disemba 2023 ya shilingi bilioni 4.5 mpaka kufikia faida ya shilingi bilioni 7.8 kwa mwaka unaoishia 2027. Hii itakuwa ni ongezeko la asilimia 12. Na tunategemea kwamba faida hiyo itaongezeka katika kipindi cha miaka 5 kutokana na yafuatayo. Tunategemea kuongezeka kwa mapato yatokanayo na miamala hasa kutoka kwenye hati fungani za serikali na hati fungani binafsi. Pia tunategemea kuongezeka kwa ada ya uorodheshaji kutoka makampuni binafsi, kwa maana ya kwamba listing fee katika corporate bonds. Pia tunategemea kwamba kuongezeka kwa mapato yatokanayo na uuzaji wa data na kuimarika kwa kitengo chetu cha training. Pia tunategemea kuongezeka kwa mapato kutokana na uwekezaji mbalimbali ambao tunaenda kufanya katika amana za serikali pamoja na mabenki. Tukiongelea upande wa gawio katika kipindi cha miaka 5 ijayo, tunategemea kwamba Soko la Hisa la Dar es Salaam litaendelea kutoa gawio kwa wanahisa wake kama ambavyo limefanya kwa miaka 5 iliyopita, na gawio tunategemea kwamba litakuwa kwa asilimia 12 kutoka gawio kwa hisa la shilingi 114 kwa mwaka 2023 mpaka kufikia gawio kwa hisa la shilingi 197 kwa mwaka 2027. Pia tunategemea kwamba upande wa mali za kampuni utaongezeka kutoka shilingi bilioni 33 mwaka 2023 mpaka kufikia bilioni 48 mwaka 2027. Pia upande wa mtaji wa kampuni tunategemea pia utakuwa kutoka shilingi bilioni 30 mwaka 2023 mpaka kufikia shilingi bilioni 44 mwaka 2027. Na mtaji tunategemea utaongezeka kwa sababu ya faida ambayo tunaendelea kuipata kwa kipindi chote cha miaka 5. Tunawakaribisha Watanzania kiujumla wawekeze sokoni na kununua hisa za Soko la Hisa la Dar es Salaam, kwani zimekuwa zikifanya vizuri na zimekuwa zikiongezeka thamani Mwaka kwenda mwaka. Kwa mfano, bei ya hisa wakati DSE inajiorodhesha sokoni ilikuwa ni shilingi 500 kwa hisa, lakini kwa sasa bei ya hisa mpaka kufikia mwaka 2022 Disemba ilikuwa imefikia shilingi 1700, ambayo ilikuwa ni ongezeko la asilimia 204, na hivyo kufanya wawekezaji wa soko la hisa kwa ukwasi wao kuongezeka maradufu. Mbali na kuongezeka kwa thamani ya hisa, tunawakaribisha wanahisa waendelee kuwekeza katika soko la hisa, especially kwenye kampuni ya Dar es Salaam Stock Exchange, kwa sababu gawio imekuwa ikitoa kila mwaka inapopata faida na hamna mwaka ambao haijatoa gawio. Asante.